E bwana, sio kinyonge. Movie inaanza na kumuonyesha kuna mwanajela mmoja hivi hapa, na maanisha mfungwa, wakiwa wanafanya mpango pale na harakati za kutoroka ndani ya jela hii hapa. Basi warden akaonekana kwamba anapita pita hivi. Oye oye, anakuja anakuja. Basi kuna mshikaji mmoja hivi akawa anashuka, akawa anapiga mziki vibaya mno, yani inapigwa sound ndani ya hiyo jela ili mradi kisijulikane kitu gani ambacho kinaendelea. Basi kwa upande wa huko inaonekana kuna washikaji wanabeba beba udongo ule namna gani kwamba watautupa nje, basi wanakatakata vikaratasi nini, yani harakati zinaendelea kwamba jela nzima inaelewa namna gani kwamba wanachotakiwa kukifanya ili mradi wa escape ndani ya hii jela. Basi wakafanya mpango pale wa kutengeneza kama ukuta wa bandia hivi, wakabandika mapicha ndani ya hiyo sehemu ambayo washaianza kuivunja, wanahitaji kuescape. Huku mwanajela huku nje akiendelea kufanya msako mdogo mdogo, anafuata sehemu ambayo washikaji wanaonekana wapo. Basi wakawa wanaenda mdogo mdogo, kuna nani huko? Akaonekana washikaji wanatoka. Ah, hapana, tulikuwa ndani tu tumestay stay tunapumzika. Basi akazidi kuingia ndani ya jela mojawapo ili mradi kufanya mpango wa kusearch kuna kitu gani ambacho kipo humu ndani. Basi akaingia ndani moja, akamuuliza, oya, mbona humu mmejirundika rundika sana wengi, kuna kitu gani? Basi kwa upande wa ndani, baada ya wanajela kuondoka tu, washikaji wakazidi kuendelea na shughuli zao ambazo zinazowafanya wa escape ndani ya hiyo jela. Wakakata sehemu ambayo wanaozidi kufanya mpango wa mradi wa escape, wakabomoa, wakakutana na ukuta. Akamwambia, oya, fanya mpango basi, ule ukuta ambao tuliotengeneza bandia mnifungie kwa ndani. Wakachukua mzee gypsum wakabandika fresh, yani kwamba kwa mtu yoyote ambaye uelewi kitu gani kinachoendelea huwezi ukajua kamwe. Basi surprise ikazidi kuendelea ndani ya hiyo jela. Kuna mshikaji anaonekana anabeba begi moja kwa moja kupeleka supplier kwamba chakula na nini malazi kama yote. Basi leo hii hapa kipindi anapeleka supplier akakutana na askari akamwambia, wewe umebeba nini? Nimebeba tu vitu vya kawaida. Hem, fungua nione. Akatazama hivi akamwambia, ah, sawa, njoo na begi lako ofisini kwangu. Ah, nimeshakwambia njoo na begi lako ofisini kwangu. Akaliacha begi pale njiani, akamauni akazidi kusababisha kupeleka mzigo ambao unatakiwa kufika. Alipofika ndani kule akamwambia, wewe si nimekwambia uje na begi lako? Eh, hebu rudi fanya mpango uje na begi lako. Ah, begi sasa ile lina faida gani? Ah, nishakwambia. Kwa upande wa pili kwa watu washaanza kutugutukia, kwa hiyo fanyeni mpango chapchapu nini shughuli iishe, fanya chapo. Basi wakaendelea kufanya supply pale, kutoa toa udongo nini, kupeleka namna gani sehemu ambayo wanazidi kufanya. Basi leo hii hapa wakazidi kuendelea kufanya msako, maana wanaona kama ijela ieleweke fulani hivi. Basi wauni wakaanza kuwafukuzia washikaji. Basi kipindi wanatoka ile ndani, walivyomaliza hii yote, kuna sehemu wakandomwaga kama damu fulani hivi, akamwambia wa mshikaji, fanyeni mpango basi toke nje. Basi ishatimiza karibuni siku 564, hakuna chochote tulichofanya ndani ya hii jela. Basi leo hii hapa wameshatoboa sehemu ambayo husika wanahitaji kufika. Kwa upande wa chini ku ground wakiwa wanafanya fanya kazi, wakaonekana huko juu kama kuna vurugu mechi hivi linaendelea. Wakatolewa wote ndani ya jela, wakaambiwa tokeni nje. Basi kuna mmoja akapresent kama mmoja wao anaumwa hivi, wakaambia huyu bwana ameumia, kwa hiyo hawezi kutembea mwenyewe. Wakarudi paka mitaa ndani hivi. Kuna askari mmoja hivi akaonekana kufanya kama oya, humu ndani tunaona tukuelewe, kwa hiyo utakuwa kama mtu ambao unatuletea taarifa zote humu ndani, sawa? Basi fresh. Huku ndani washikaji wakazidi kuendelea kufanya msakanyo na kuendelea kutazama. Basi leo hii hapo wamepanga plani next day waanze kusafiri waondoke ndani ya hiyo jela. Kipindi wametulia hivyo wanaangalia muda wa movie kuangalia, maaskari wote wako busy, si unajua, wakaona huu ndo muda maalumu ambao unatufanya sisi tu escape. Washikaji wote ambao waliorganize kuondoka wakatoka pale ndani ya jela ile pale, wakaamua kutoka sasa kwenda sehemu husika ili mradi wavuke waondoke. Mmoja sasa yule ambaye alopewa kazi kuwafuatilia wale washikaji akagutukia kitu, akawa anatoka. Mshikaji akamwambia, wewe huwezi kupita, unaenda wapi? Ah, hapana, mimi niacheni niende. Unaenda wapi wewe? Huwezi kwenda popote, waachie watu waondoke bwana. Akasukumwa kule mshikaji, na mshikaji mwenyewe alikuwa mlemavu, ila anazama ndani hivi anakutana na dogo, watu wote washaondoka, kabaki dogo tu. Wakaanza kuzuzana pale huku na huku, anasukuma, wewe kwa nini unatufanyia hivyo eh? Akampiga risasi yule dogo, na huyu dogo bwana ndo kila kitu, yani kashasuka mipango yote, lakini leo hii hapa leo hajascape ndani ya hii jela. Basi kwa upande wa nje kwa askari kama wote mzee wanaanza kuwasakanya machizi ili mradi wa wanasi. Basi washikaji wakaondoka jela kinamna hiyo hapo, lakini wamemsahau mtu ambaye alitengeneza hizi plani, na moja kwa moja kashapigwa shaba ya kichwa, yuko hoi bin Taabani.